And ODM party leader Raila Odinga has criticized the government for failing to tackle corruption and end cases of abductions. He has also called on the government to compensate families who lost their loved ones during the Gen Z protest as well as during the 2022 general election. Felix Wanjala now reports.
Opposition leader Raila Odinga has come forward to criticize the government, despite some of his allies being included as the cabinet secretaries. Odinga is urging the government to address the new health system and the university funding model, arguing that they burden Kenyan citizens.
Mambo ya SHA vilevile haijatekelezwa vizuri, tunakuwa na shida mingi zaidi. Tunataka kuona kama yale yote yamerekebishwa. Upande wa elimu vilevile kuna shida, kwa upande wa wanafunzi wa chuo kikuu kuna shida, hata hapo chini shule za msingi kuna na shida nyingi zaidi.
Speaking in Mombasa County, Raila issued several demands to President William Ruto's government, including ending cases of abductions, tackling corruption, reforming the healthcare and education systems, addressing discrimination in employment, and strengthening devolution.
Lengo ya ugatuzi ni kuona kama huduma mingi ya hapa chini inatekelezwa na serikali ya counties. Lakini sisi tulisema ati ile kitu inaitwa provincial administration haitachukua nafasi ya ugatuzi. Lakini naona sasa watu wanazidi kuimarisha provincial administration na ugatuzi inasheta sheta, watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo haijulikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu.
This comes just days after Raila held talks with President Ruto, signaling a willingness to collaborate for national unity. Now, he is demanding that the broad-based government compensate families who lost their loved ones during the last year's Gen Z protests.
Wale vijana ambaye walipata majeraha na wazazi wa wale ambaye waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile maandamano ya Azimio na ya mwaka jana ya Gen Z, tunataka wapewe ridhaa au jamii yao wapewe ridhaa. Hiyo vilevile ni sharti ambayo sisi tunaweka tukubaliane.
Odinga has been consulting with his supporters in various counties, including parts of Nyanza, some areas in Western region, and now the coast. He is expected to lead public rallies in coastal counties later this week before making his big announcement. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.